Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nyinyi ni ofisi muhimu sana. Na sasa kwa sababu ni ofisi muhimu sana, you must think big. Mimi ushauri wangu, mnapopitia muundo, usiwe muundo tu kwa sababu ya mshahara. Muone, je, idara hizi zilizopo zinatosha? Zinahitajika idara nyingine? Najua ofisi ya Solicitor General is a law firm. Yaani katika lugha ya leo, nyinyi ndio law firm ya serikali. Na wale wa zamani, nyinyi mmeunganisha hii iliyokuwa ofisi ya Solicitor General, lakini mmechukua functions za iliyokuwa Tanzania Legal Corporation. Watafuteni wanasheria wastaafu waliokuwa wanafanya kazi Tanzania Legal Corporation ili mjue ilikuwa inafanya kazi gani. Ndio ilikuwa Tanzania Legal Corporation ndio alikuwa wakili wa mashirika ya umma yote na shughuli zote. Na kwa mabadiliko tuliyoyafanya, wanasheria wote katika utumishi wa umma sasa ni mawakili wa serikali. Hakuna legal officer. Na wakati nahamishwa, tulikuwa tumefikia mahali kuainisha na kujenga hoja wanasheria wote wa mashirika ya umma wawe ni mawakili wa serikali. Haiwezekani una shirika la umma kama bandari au reli ambako serikali imewekeza matrilioni ya fedha, halafu mwanasheria mkuu wa serikali asiwe na sauti ya mwanasheria aliyo huko. Sijui kama naeleweka. Haya mashirika ya umma ni mali ya serikali na yanabeba uwekezaji mkubwa wa serikali, na mahali pengine serikali imekopa matrilioni ya fedha. Ndio huyo mwanasheria atawajibika kwa shughuli zake za kila siku kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini atawajibika kiutendaji na kitaaluma kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu ndiye anayesimamia fedha yote iliyowekwa hapo. Na mwanasheria mkuu wa serikali awe na uwezo wa kuwahamisha na kuwabadili. Lazima tufike hapa. Kwa wanasheria wote wa umma wote sasa lazima wawajibike kwa mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na nyinyi. Lakini mamlaka yenu ya nidhamu nyinyi kwa mujibu wa sheria na hii instrument, nani? Deputy Solicitor, Deputy Solicitor General. Kule ni Deputy Attorney General, na huko kwingine zitakuwa ni bodi za wakurugenzi, lakini kwa kushirikiana na nani? Mwanasheria mkuu wa serikali. Na ndio maana mashauri yote yawe ya kesi au arbitration ya mashirika hayo ya umma lazima yaendeshwe na Solicitor General. Yote, reli, bandari, Air Tanzania, Solicitor General. Lakini yeye anaweza akakasimu hayo. Nalisema hili kwa sababu moja ya sababu ya kesi nyingi za mashirika hayo kushindwa, walianza wenyewe au na mawakili wa kujitegemea, zikiharibika sasa ndio wanarudi sasa kwa Attorney General. Na maana yake kwa nani sasa? Kwa Solicitor General. Solicitor General. Mashirika yote ya umma, kesi zote lazima wakupe taarifa na wakushirikishe. Arbitration zote lazima zije kwako na wakushirikishe, iwe ni bandari, iwe ni reli, iwe Air Tanzania, iwe shirika lolote. Na ndio maana nimeshukuru na nimefurahi kuona mafunzo mlioyafanya yamehusisha kutoka mashirika ya umma na serikali za mitaa, local government.
Kwa sababu zimeharibika. Zinataka zianzie wapi? Kwa Solicitor General. Na mimi ni wasihi sana wanasheria. Mwanasheria yeyote mahiri huwezi kuanza kuendesha kesi ya halmashauri ya Mpwapwa bila kwenda kuuliza kwa wenzako. Zamani hizo wanasheria wote wa mashirika ya umma kabla na wizara wataenda kwanza kwa AG, tunashauri hili, mnashauriana. Ndio maana nasema hebu tuangalie muundo ndani ya ofisi ya Solicitor General, kwa sababu wakati ule mambo kila unapokwenda unayaona. Je, leo mna effective mechanism ya nyinyi kushirikiana na wanasheria hao wa kwenye mashirika ya umma lakini wa kwenye halmashauri za serikali za mitaa? Kama hakuna, je, iundwe idara au kitengo, au ni idara ipi au kitengo itakuwa na mahusiano ya moja kwa moja, moja ya kujua kesi zinazoendelea kupitia case management, lakini pia kuwapa capacity na monitoring. Hilo mliangalie. Kama limo sawa, kama halimo liwe sehemu ya mchakato. Mchakato huu usionekane lengo lake ni mshahara tu. Mmefanya tathmini, liwe na lengo la kuongeza ufanisi baada ya miaka mitatu ya kufanya nini? Ya kuitumia sheria na utaratibu huu. Hilo ni muhimu sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.